Bonga na Mkenya.
Mr. Broad.
Maisha sawa nami ni kuishi wawili, kumwita baby boo, lakini sawa kamili kujitahidi kuwa wazazi tu, bila mapingamizi nkafanya tizi niweke gemu juu, tukisaka katoto tu mpaka nachanganya Scooby-Doo. Siku nyingi nikafunga baraka naomba kwa Mungu, mitandao nikapita nasaka majibu kwa Google, migombero natafuna na mpaka na meza na njugu, nikadhani na shida na sahau wakati wa Mungu. Ai, hatimaye ni muda lakini kawasili. Tazama macho, visura, vidole Kevikin. Wachungaji njo oneni Mwokozi wa saizi. Eti mindoda kikombe ni kubwa siamini. Ai mama, la, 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 la. Toto lala, la, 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 la. Toto lala, la, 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 la. Kanafunga macho la, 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 la. Kanafungua tena la, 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 la. Toto lala, la, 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 la. Kanafunga macho la, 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 la. Kanafungua tena. Idea ama niweke hello, barua hii usitupe, isome. Eshanijia natamani ngebaki before kulia zi machozi vikombe. Okay, sasa natumai una furaha, ulabata kujidai una faraja. Mimakanga sikinai ndo ya rabana, ujakosaga angalau sana shangaa. Wamirudi naomboleza kama matanga, miezi 10 zimepita na sijaponanga. Misituni namaliza dawa miti shamba, dawa yangu ni we, ani wewe mama. Diana, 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 Diana. Olele, olelelelele, oh, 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 ngoma moja genje.
Kwanza kidunge skini na kiminisa na kwanga miwakili nyake za nyuma nzito zinaweza vunja garatili akiwasili moyo na kwenda spidi chatin za kina Teri Patricia sina zidelete atakagi ni waripla jua na kachigi mafeeling shiga kitu mahat sena bidi ncheze chini yani enzi time zote wadhuuri alfajiri baby tia masikio pamba never bother but the penis mondi chiem asika fuyo Nairobi kalwangni kama ndupo kodonjo baby kikitia mbwakni asika chapni to peso loro koko gima piso mento kikigoma jomoko tukidos dina tupu wachanganye na smile kwa mafika zao wajonge tuko bio kigwaruzo na mabati tamnapita vosijali ntakwa mishele fegeto nezupuzitu zipas.
Oh baby come dance banju kidogo kala painting umani kwa chuvino musi jam jam staki ugo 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 baby come dance banju kidogo kala painting umani kwa chuvino musi jam jam staki ugo ugo imina we mina we mina we mina we baby mina we mina we mina we mina we. Kevikin LFD, tuko na K on the beat.
Ni mchongo
Nisimchongoe, nimchongoe, nisimchongoe, nimchongoe, nisimchongoe, semeni ngwe. Mi nimchongoe, nisimchongoe, nimchongoe, nisimchongoe, nimchongoe, nisimchongoe, semeni ngwe. Unacheki buda huyu ana mdomo bigi tu ni kanyangumi, maembe anakulaga tu ni kama njugu, bado musicheke no.
Kevikin, karibu Bonga na Mkenya bro.
Yama. Poa sana bro.
Na imekuwa long tukiplan plan, tunaambia mafans kwa mtandao ifanyiki
Mazee ni mpango wa God. Sasa unajua Mungu alipanga leo tu ndio siku tutapatana.
na tumeifanya.
Kweli bro.
Kevikin, imekuwa mafans wako wanataka kujua Kevikin ni nani. Cause hujakuwa kwa ma interview most, hujakuwa ukibonga kwa ma interview kuhusu Kevikin himself. Kevikin, kama tuongelewe kwa ghetto, hiyo ndio ango napigia. Kwa ghetto, wewe ni nani Kevikin?
Okay, Kevikin. Ya kwanza, apart from artist, Kevikin is a son to somebody.
Okay.
Kevikin ni boyfriend ya mtu.
Big up your mom, your father, utuambie mzae, mama kwa aje, mafans wajue Kevikin background yake aki.
So Kevikin ni msee mwenye saa yako na single parent.
Okay, sorry for that.
Unfortunately, dad alipass almost 2 months from now.
Sorry, sorry.
Yeah, na ni mpango wa God, si ndio?
True.
Yeah, apart from that, mimi ni msee, I'm a Christian bro. Mimi ni msee naogopa commandments za Mwenyezi Mungu. Yeah, as much as naimba na sometimes watu wanaweza fikiria unaimba, unajua kuna hawa stereotype people wenye wanajua saa zenye unaimba, provided you are not singing gospel then you are a sinner, si ndio?
True, true.
But mimi ukisikia nyimbo zangu fiti bro, utarealize ni vitu zina happen kwa society tu, fasihi tu, unaona?
Ukweli.
So zinafunza sana ukianza kuzifuatilia, na mimi yangu ni calling bro. Na si necessarily God akucall ati uimbe gospel.
Naona. Ukweli.
Unaweza funza watu apart from gospel na nini nini. Apart from that, nini ingine ungependa kujua kuhusu bro?
Okay, Kevikin, umesema uko in a relationship. Are you married? Una date? Uko, tuambie.
Ndio naelekea huko. Unaona hizi nini zinakuja bro?
Naona hizo ndevu.
Kumaanisha naelekea huko.
Naona.
But I thank God niko na dem mwenye anani understand sana.
Ukweli. Okay. Mademu wawili watatu ama
Niko tu na msichana mmoja tu ndugu yangu.
one?
Unajua Mwenyezi Mungu alituwekea mmoja sisi wa Kristo ndugu yangu.
Angalia kamera. Mmoja.
Yeah, ni mmoja tu ndugu yangu.
Sawa.
Yeah. So udem nampenda sana.
Okay. Anaitwa.
Anaitwa Blessings Natasha.
Okay.
Hizo ndizo names zake.
Mko tu wawili ama kuna mwingine ameongezeka?
Tuko tu wawili.
Okay.
God willing ataongezeka, Mungu akipanga.
Shukran.
But I love her so much. Wherever she is, feel tagged.
Thank you manze.
Yeah.
Tunaongelea kwa mtaa. Naona kwa mtandao yako uko na influence Kevikin.
Yeah, man.
Naona each and every day una release an artist. Hautaka week or two kabla huja release msanii. Naona juzi ulikuwa na mwingine anaitwa nani?
Asona.
Kuna huyu mwingine the Bongo artist, huyu msanii wa Bongo Bongo.
Oh, Ricky Den.
Ricky Den, msanii mnoma sana.
Anaitwa Ricky Den.
Ricky Den, feel tagged.
Yeah, man.
Ricky Den is a big artist. Niliona pale umemtag kwa mtandao zako za kijamii.
Yeah.
Tuambie kuhusu mtaa. Ricky Den ni wa wapi? Ni yeye peke yake ama?
Ricky Den, huyu ni kijana bado mdogo mwenye na mpolish, niseme tu na mpolish.
Okay. Okay. So umemsign.
Yeah, because
So Kevikin Music wamesign Ricky Den.
kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo ndugu yangu.
Okay. So ni Ricky Den peke yake ama kuna watu wengine?
Nina wase wangu kadhaa wenye mi huwanaacha sana kwa sababu mimi God ashanipatia hii kitu, na apart from kuniambia niimbe tu, pia ni inasemekananga angalia pia mazao.
Okay. Okay. Ukweli.
So dream yangu pia ni kuinfluence mtaa ama kutransform mtaa through my talent. Na that's what I do, na niko na group yangu big sana ya vijana na madem wanaimba group.
Ukweli. Okay. Group inaitwaje?
Sisi hatunaga jina.
Ko ni kama ko inakauka mzee.
Yeah man, yeah man.
Kwani chairman hatuwezi pata hapo kama juo hivi tukunywe? Kama juo at least to quench the thirst manze.
Yeah.
Okay, quench thirst.
Thirst mazee.
Shukran bro.
Kata sio majuo majuo.
Kweli kweli.
Unajua juu ni show ya mtaa na tunafanya show ya mtaa, lazima tufanye pia branding za mtaa, ukweli.
Ah, juisi ni kubaya.
So usishangae ati tunakunywa juice bila label. It is courtesy of Majuo Majuo.
Majuo majuo.
Tunakunywa juice courtesy of Majuo Majuo, hata ndio kwa maana tunapea ma ancestors.
Yeah man. Yeah man.
Tukiendelea na interview ama namna gani?
Kweli bro.
Tamu sana bana.
Yeah man.
Tulikuwa tunaongelelea wasanii.
Kweli bro.
Wasanii umesema wako kwa mtaa wenye una influence, wenye umesema una polish.
Yeah man.
Ukweli. So from hapo tunapata nikisikia tracks zako ulikuwa na common producer.
Yeah man.
Ukweli? Ulikuwa na common producer mwenye mimi Kevikin mimi ni fan.
Najua, najua ndugu yangu.
Kevikin mimi ni number one fan. Ukweli ama uongo?
Kweli bro. Ah, shukran, napenda.
Manze, mimi ni fan. So nimekuwa nikiona uko na producer. Na recently umekama ukachange producer. Umechange producer ama umetembea kwa huo producer?
Ah, okay. Naweza quote a certain quote inasema kwa Kijaka, by the way mimi nakuwa Mjaluo. Sasa inasema yeah, inasema kwa Kijaka ng'ato ok tuo kumoluokre.
Unatoka Nyanza. Okay. True.
So mtu hakauki
Mtu akauki mali ameongea kweli.
pale ameongea, unacheki? So kama msanii anakuanga ni kama na niseme aje, ni kama transformation pole pole. So kitu naweza sema ni kujiendeleza, tunajiendeleza.
So ume make step.
Nime make step.
So najaribu kusema huu producer mwenye ulikuwa na yeye kuna mahali yako anakuweka ambayo una feel huu producer mwenye uko naye sasa atakuweka hapo.
No. Mr. Prod is a very nice guy.
True.
Amekuwa very much kind kwangu.
Okay.
But sasa ile like ni hivyo tu bro. Vile tu nimesema kujiendeleza, tunajua the more unaendelea the more una transform.
Ni hivyo tu. True.
Yeah.
So tuko na Kevikin on a new production, new producer.
Yeah. New producer. In fact, pia yeye ni mkind sana.
True.
Very much kind.
Anaitwa nani?
Anajiita K on the beat.
K on the Beat.
Studio yake inaitwa Knockout Records.
Najua K on the Beat.
Ni jamaa mfine sana huyo.
A very good friend of mine.
Kabisa.
A very good friend of mine.
Yeah man.
He does very good music. Ukweli.
Kweli, kweli bro.
So sasa hivi nimeshafanya project ngapi na K on the Beat?
Nishafanya projects kama sita.
Mko na 6 projects na K on the Beat ambao bado tujasikiza.
6 projects. Hamjasikiza?
So ni gani umesha release yake?
Nisha release ngoma moja.
Ya K on the Beat.
Yeah. Hiyo Chongoa sasa.
Gani? Chongoa ni ya noma.
Nimchongoe nisimchongoe? Yeah.
Noma. So K on the Beat ni ako behind Chongoa.
Hiyo nenda kwa behind Chongoa amenifanyia kazi moja safi sana.
True, true.
Na hiyo ndio nilipatia hata sasa confidence ya unajua mtu akitransform baada ya kuangi that, courageous because bado haja adapt kwa hiyo environment mpya.
Ana hiyo courage. Ukweli.
Lakini sasa aliniprovia that pia yeye kazi yake ni safi.
Ni safi. So K on the Beat ndio saa hii official producer mwenye atakuwa na work na Kevikin Music.
All along.
Thank you, sir.
Yeah man.
So tumesikia Chongoa.
Yeah man.
Chongoa imefanya vizuri kwa mitandao ya kijamii. Tumefuatilia Chongoa. Chongoa is very good na inafanya poa.
Yeah man.
Nimekuwa nikiona my friend DJ Mike Kenya akisukuma sana ngoma Chongoa kwa mixes zake sana.
Hata DJ Junix.
Hata DJ Junix amefanya kazi safi sana ukweli.
Yeah man.
So nimeona umeshirikisha msanii fulani. Msanii anaitwa LFD.
Huyu usimuite msanii. Ndugu yangu huyu kijana ni msee mdogo ndio, lakini ile design anakuja. Huyu ni superstar bro. Huyu sio msanii.
Naona. So pia Kevikin ako under Kevikin Music.
Yeah.
Nani LFD?
Yeah, yeye ni mmoja wa Sena Brand, unacheki?
Watu wenye una polish.
Yeah man.
Thank you, sir. Mimi na feel unafanya kazi safi kwa mtaa.
Ah, ni kweli.
That's why niliona wakati nafanya Bonga na Mkenya for the first time, niko na wacha nifanye nini? Ni reach Kevikin because Kevikin is a very good artist na anafanya kazi safi kwa mtaa.
Ah. Society.
So LFD ni nani?
LFD. So huyu kijana kuanga footballer. Acha niseme ni footballer. Unacheki?
LFD si msanii?
Like before alikuwa footballer.
Na sofa ako wapi?
Hata sasa bado anacheza ball, hiyo ni kama part time yake, unacheki?
Na sahi ako wapi LFD?
LFD siwezi muacha mahali popote. Huo ni handbag.
So mnatembea na LFD?
That's my handbag bro.
Ako wapi LFD?
LFD,
Kam kiasi LFD. Kam LFD.
yeah man.
Nilikuwa nataka.
Huyo ni superstar bana.
Manze LFD.
Woza woza.
Karibu Bonga na Mkenya. Oi, huyu ndio Kevin LFD.
Huyu ndio LFD.
LFD karibu Bonga na Mkenya tena.
Shukran bro.
Bro, you are a Good musician. Kuna mtu amekwambia you're a good musician?
Manze ndo nasikia kwako kwa mara ya kwanza leo.
Hujaambiwa na mtu yoyote?
Sijaambiwa.
Get it from Bonga na Mkenya. Unafanya kazi safi sana.
Shukran, shukran.
Nimesikiza Chongoa, Chongoa, Chongoa uko karibu hadi kupoteza msanii bana. Mzee umefanya
Si unajua hata walimu wanafundishaga mapilot na ma doctors.
na Mateila. Thank you, sir.
Yeah man. So
So umesema una nature out a talent yenye inakuwa kubwa kushinda hata Kevikin himself.
ndio hiyo. These are one of my products, bro.
Bro, this is a good musician.
Kabisa.
Shikilia LFD.
Kweli kweli.
Kabisa.
So LFD ndio uko behind Chongoa.
Shukran jo. Yeah,
Umeshirikishwa na Kevikin.
kweli.
Tuambie mlimeetaje na Kevikin ndio mkama out na hiyo Chongoa?
So Kevikin mi nimekuwa nikimuona akienda zoezi kila siku ananipita base.
Zoezi ya bola ama ya kuimba juu tuko kwa zoezi ya wasanii.
Ah, zoezi ya wasanii. Mi nilikuwa footballer hiyo time.
Ukiongelea base na Kevikin amesema yeye ameokoka, unaongelea base gani? Base ya chapati, base ya ugali ama base ya
Ni base tu mahali maboys hutulia.
base mali mabao tulia. Nafurahia.
So nikamwambia, msanii, hapa mnanipitanga daily mkisikiza mangoma ngoma, pia mi unichukue twende hivyo niko na talent.
Ukweli.
Yeye akadhani ni mchezo.
Mchezo.
So nikamshow siku moja nitakam hapo hivyo pia mimi nikuwe na nyinyi.
Letea LFD majuo. LFD kunywa majuo.
Yeah man.
Unajua leo
Jua iko juu, iko fiti.
tumesimamiwa majuo hapa leo. Majuo amesema show ya kwanza ya Bonga na Mkenya, courtesy of him tunakunywa majuo.
Kweli kweli.
Thanks to majuo, majuo manze.
Nampiga sana.
LFD umesema ulikuwa base.
Nilikuwa base,
Ukakuja ukapatana na Kevikin. Ukamwambia uko na talanta
alikuwa na nikamshow pia mimi nina talanta, sijalalia.
na unataka muende studio.
Sikumwambia nadai twende studio. So mi nilimwambia mi pia nina talent, nadai nikam ni wa show.
Kweli.
So akaniambia mi nikipata time ni go, nikamwambia ndaenda siku fulani. Hiyo day nikalalisha. Hiyo day nikakosa kuenda.
Ukakosa kuenda hiyo siku yenye mlipromisiana
So nikaenda the following day. Hata yeye alishangaa kuona nimekam. But hiyo day nikachill tu kiasi after amefanya mambo yao ndio akaniintroduce hapo hivyo. So kuniintroduce, tukakaa nikawapigia freestyle moja mbili tatu, wenyewe akaona talanta iko. Ndio day fulani sasa akaniamusha ni mimi na yeye kwa stage. Akaniambia yeye majamaa, nadai tudisiane na huyu boy hapa hapa hivi.
kwa stage ya show sasa.
Sasa hapo
No, stage ya zoezi sasa.
Stage ya zoezi.
ya zoezi.
Oho.
So hapo ndio akaanza na nimchongoe nisimchongoe.
So hii Chongoa mlipata kwa hall ya
Yeah.
Ilikuwa ni kama freestyle tu.
zoezi, si kwa studio.
Si kwa studio,
No.
Oho.
ilikuwa tu ni freestyle tunapiga. So yeye ndiye akakam na hiyo tumchongoe nisimchongoe, ni idea yake Kevikin.
So Chongoa ni idea ya Kevikin. Oho.
So mi pia akapata mi pia si mchache, nimemngoja na hiyo kuchongoa yake.
Umesema wewe ndio master mchongoa noma ni Kevikin.
Nikamwambia sasa pia mimi niko ready, wewe leta venye itakam.
Okay.
Akapiga yake, mi pia nikamchafua na yake hapo hivyo hadi akaenda kukaa down.
Oho.
Wenyewe akasema wenyewe huyu boy tunafaa tupige nayo hiyo shughuli.
Ukweli. Wewe ni mnoma. True.
Kuongezea hiyo staff yake, mi nilianza kuuliza wasee nani anaweza simama tupige freestyle ya kudisiana.
Ehe. Oho.
Sasa wakaogopa.
Wakaogopa.
Huyu msee na kichwa ngumu akasimama. Mimi nikafurahi nikaona juu ni huu ni ama ndamwaibisha mbele ya watu.
Nasimama na kichwa ngumu. Ni footballer. Eh.
Sawa, because sikuwahi sikia akiimba.
Okay.
Sasa nikaanza tu kuipiga hiko kichorus, then tukaanza tu, yeah, tukaanza tu freestyle nini nini, maka anashonaga chapati vitu kaa hizo.
Kwa hall ya zoezi.
Kidogo na yeye akaingia na freestyle yake.
Yake.
Ya kwanza watu wakacheka, nikajua ah, hii tu ni nini.
Hii ni nini?
Pia mimi nikarusha yangu. Yangu watu wakacheka kidogo. Yeye kunirushia watu wakacheka.
Yake tena.
Design watu walicheka mpaka mimi nikakaa chini.
Ukweli.
Kukaa chini nikaona yenyewe msee ako na hiyo potential yenye nahitaji kwa msanii mwenye naweza feature. Besides amekuwa akinisumbua anataka kuni, so ako worth it kum support.
Anataka collab. Kumsupport.
Tukaamua tu tuingie studio na tufanye hizo shit zote.
Sio ndio mkaingia Knockout Records.
Tukaingia Knockout Records, tukapata na K on the beat.
Mkapata na Kill the Beat. So that is the Chongoa part.
Yeah man.
Tutaimba Chongoa after kidogo Kevikin na LFD kidogo hivi, tuko karibu kuachilia Chongoa hapa mzima mzima.
Yeah man.
Ama namna gani, my friend?
Kweli kweli.
So mkapatana na K on the Beat. K on the Beat akafinya kinanda.
Tukapata na K on the beat. Ndio hiyo.
Na sasa tuko na Chongoa.
Yeah man.
Video tumeona pia iko pale kwa mtandao inang'ara.
Kweli kweli.
Inafanya vizuri video kwa mtandao. Nani yako behind the video?
Behind the video.
Ehe.
Au ni my brother from kitambo sana.
Manze.
Anajiita Olaka ama Zack Koduro.
Anaitwa Zako Koduro ama Olaka.
Ama Olaka, the tall guy.
Big up to yourself, manze.
Yeah man.
Zako la Zaka anafanya video safi, anakisha Kevikin King amesikizwa, si ndio?
Anafanya kazi zake ni safi manze. Mimi namtambua sana mama. Kabisa. Amenisupport sana.
Thanks sana.
Yeah man.
So thanks tena majamaa, as we are rewinding, tutaperform Chongoa Kevikin featuring LFD, si ndio?
Kweli kweli.
LFD next ukirelease track, Kevikin ukirelease track nyumbani tumelaunch, si ndio?
Nyumbani kwanza ndo tumei.
Kabisa.
Kweli kweli.
Msanii uko hapo nje umerelease track wapi?
Kabisa bro.
Bonga na Mkenya ndio kwanza.
Nyumbani. Kuja tubonge na Mkenya, ambia Wakenya, si unaona sahii Wakenya are about to know Kevikin, si ndio?
Yeah man.
Kevikin is a good artist. After hapo atatuambia venye tutawapata kwa mitandao za kijamii. Kevikin, LFD watuambia venye tutawapata, then watuangushie Chongoa, au sio?
Before tu nini, ningependa tuichape ya kapela kidogo tu.
Okay. So before tuchape acapella, kuna wase wenye wanawasupport, si ndio?
Yeah man.
Kuna watu wako nyuma ya Kevikin Music, si ndio?
Yeah man.
Kuna watu wako nyuma ya LFD Music. Hebu shout out watu wawili watatu uambie.
Yo, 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 what up guys? It's your boy Kevikin. Aha. Your brother Kevikin. Tuko na LFD hapa ndani ya nyumba wase wangu. Ricky Den ndani ya nyumba.
Oh, tuko na Ricky Den pia ndani ya nyumba.
Huo ndio first born by the way.
Ricky Den kama tugotee. Ricky Den ako ndani ya nyumba.
Ricky Den ako ndani ya nyumba hapa.
Ricky Den, Ricky Den, Ricky Den.
Ah, huo ndio first born sasa.
Kweli kweli.
So huyu ndio Ricky Den.
Huo ndio Ricky Den.
Ricky Den, gotea watu wa nyumbani.
Hello guys, tuko hapa live live.
Yeah man.
No represent.
Shukran manze.
Shukran kabisa.
Kabisa.
Kweli kweli.
Shukran, shukran.
Again, na kubiga Bagiso, Sewe, Persona, Lil Bill and Princess Wave na wengineo, siwezi wachataja wote.
Okay. Shukran.
But na big up sana.
Thanks.
Yeah man.
LFD, shout out, shout out.
It's your boy LFD hapa hivi mana driller. Nadai kupiga wase wote wengine Kevikin amewasema, but big up to Wanare hapo mtaa, wase wa Kanyonga wote wote to the world, si ndio?
Au sio?
Kweli.
Na manake. So au sio, tumeshaambiwa hapo ma big shout outs hapo kwa mtaa wote wametajwa wote bana.
Yeah man.
So tuko karibu tufanye mitandao zao za kijamii, watuambie LFD atuambie mitandao zao za kijamii, then watuangushie Chongoa down on Bonga na Mkenya.
Yeah man.
Kevikin featuring LFD. Kwa kinanda amesema ni nani?
K on the beat.
Si ndio?
K on the beat.
Na videographer amefanya kazi yake safi pale, Zack Koduro, si ndio?
Kweli.
Alafu tunafanya kwa show gani?
Bonga na
Bonga na Mkenya.
Bonga na Mkenya, si ndio?
Mkenya.
So okay, Kevikin.
So I have something to say before kwa ma upcoming artist wengi wengi, because I was once an upcoming artist.
Okay, so sasa hivi Kevikin is a superstar.
So mi kitu naweza kuambia my brother or my sister, muziki saa hii watu wanakuanga very much negative about muziki.
Kweli.
Ukijitokeza useme wewe ni music artist, watu wanakuangalia ni kama ah, okay, tumeona wengi kama wewe, si ndio? Na vitu kama hizo zinaweza ku kill psychologically, si ndio? Unaweza enda show nini nini, una feel kuna kitu fanyi fiti, watu wanakumock, vitu kama hizo. Kitu naweza kuambia ni moja. Believe in yourself, weka God mbele. Unaona? Na anything yenye mtu anajaribu kuambia negative about you, itumie kama strength yako ya kuwa prove wrong. Lakini once imefika mahali everyone loves you, hakuna mtu anakutupia maneno, then know that you are heading nowhere. Ukifika mahali people are starting to be like wanakumock, wanafanya nini, una feel ni kama uko frustrated, hapo ndio sasa uko on the right way.
True.
Unaona? Never give up. Besides, usiwahi heka mentality ati wasanii ni wengi, venye watu wanasemanga ati wasanii ni wengi, so kuomoka siwezi ama nini. Toa hiyo kitu kwa mind, focus on your lane, na kila kitu achie God, na kila kitu itakuwa fit.
Shukran Kevikin.
Yeah man.
LFD, hebu waambie hapo nyumbani pia weka message manze.
So wase wa mtaa na wasanii pia wanakaa, jua tu step yako ndogo yenye unapiga ndio itakufikisha far, si ndio?
Kweli.
Kumbuka hata mchwa na hizo siafu zote zikianza kujenga zinatakanga ile strength, si ndio?
Teamwork.
Na teamwork pia.
Kweli.
So usidhani utaimake it peke yako, mwenye ametoka hapa atashika mwenzake mkono. Na usanii inalipa, si ati hailipi.
Yeah man.
Ni bidii tu.
Mitandao zako za kijamii tunazipataje?
So social media handles zangu, ukianza na YouTube @LFDMusic, na hiyo music ni Q mwisho, siweke C, Q mwisho, kila mahali LFD Music.
Okay. Na hapo kwa YouTube yako tuko na ngoma ngapi sahi?
YouTube yangu Doba nimedu ni moja.
One track.
Ya, na kuna ingine bado sija release.
Okay. Tuta engage LFD hivi karibuni. LFD mwenyewe. We want to bring LFD on Bonga na Mkenya show, si ndio?
Kweli kweli. Kweli.
Lazima LFD will come na utatuperformia good music, si ndio?
Yeah.
Lazima lazima.
Kevikin, tuambie mitandao za kijamii, then we do the chongo up.
Mimi ukitaka kunipata as usual, andika tu Kevikin Music. Music yangu ni ya K. Yeah, ukiandika tu Kevikin Music hapo YouTube, ukiandika Kevikin Music Facebook, Instagram, Kevikin, Twitter and everywhere, mpaka WhatsApp yote Kevikin. Mpaka Bluetooth Kevikin.
So thank you guys for watching. This was Firstborn Mkenya, host Bonga na Mkenya show. Kevikin Music, LFD, manzi on Bonga na Mkenya.
Yeah man.
Big shout out watu wako nyuma ya kamera, tuko na Steve hapo, our cameraman amehakikisha tumewatchiwa. Tuko na Jimmy Fafa hapo, Bonga na Mkenya communication manager, au sio?
Yeah man.
Tuko na my team hapo, Ghetto Boy na mwenyewe Kapelo Master. Wamesema lazima Firstborn Mkenya utoa big up. Tuko ndani ya nyumba mali tumefanyia show ni Black Studios hapa ndani ya Mathare. Usione ni kama tuko Runda, tuko hapa hapa Mathare, hatujadondoka Mathare, tuko Black Studios.
Bonga na Mkenya.
Kevikin LFD, tuko na K on the beat.
Bonga na Mkenya.
Nimchongoe nisimchongoe, nimchongoe nisimchongoe, nimchongoe nisimchongoe, semeni ngwe. Mi nimchongoe nisimchongoe, nimchongoe nisimchongoe, nimchongoe nisimchongoe, semeni ngwe. Unacheki buda huyu ana mdomo bigi tu ni kanya ngumi, maembe anakulaga tu ni kama njugu, bado musicheke no.
Cheki, nasikia ulisoma ukakuwa Eurosurgeon na kazi ni kupasua mayai mlolongo na kucheki kando forward ni kaya ukuonko, usiseme nilisema unafanana na Simple Boy.
Nasikiaga manzi ya hifal ana sura ingine handsome, yani brother, mpaka kupostigi TikTok ni bland. Mr. Pingana Arifu anamuitaga kienyeji nganya, tanisamehe kani mistake nafanya, lakini ufala ya kuimprovise manyanga na kujishesha weni fadhe utaacha.
Skiza, mi sikatai manzi yako kona boobs, lakini haga pasi ni ka betri iko inbuilt. Sura ni ngumu anafanana Mkamba, niliona kwa mgongo kona tatu ya mtungi.
Nimchongoe nisimchongoe, nimchongoe nisimchongoe, nimchongoe nisimchongoe, semeni ngwe. Mi nimchongoe nisimchongoe, nimchongoe nisimchongoe, nimchongoe nisimchongoe, semeni ngwe.
Bonga na Mkenya.